Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na ARISTOTE mzee wa vikao pamoja na mwanadada Irene Uwoya. Wote hao wameweza kuonekana hapo Tanga, wameenda kwa ajili ya kumfariji msanii mwenzao, kina Irene Uwoya wameenda kule, wakina Wema Sepetu, wengi wengi sana wameweza kuonekana kwenye msiba wa Lulu Diva, kwenda kumstiri mamao. Umeona? Sasa baada ya hapo ARISTOTE anakuambia wanaelekea Arusha, yeye pamoja na mwanadada Irene Uwoya waenda kula maisha, kula bata, na ameweza kuposti hapa pesa, mafungu ya pesa fulani hivi. Ni pesa sio nyingi vile sana, sababu nikiziangalia hapa ila ni nyingi jamani, ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana, ni nyingi. Sasa kwa matumizi ya Arusha hayo ya Irene Uwoya, matumizi ya Arusha ya mwanadada Irene Uwoya, hizo ndo pesa ambazo waenda kutumia huko Arusha. Kwa hiyo mwanadada yeye ni shughuli kila siku, kwa sababu nadhani tuseme tu kwa sababu ya msiba ndio maana alishindwa kwenda, alishindwa kufanya ile mwendelezo wa shughuli siku ya jana leo. Kwa ameamua juzi kati alikuwa anakula bata, jana akamkia msibani, leo akaamua kwenda Tanga. Kwa hiyo baada ya kutoka Tanga, baada ya kumaliza, unajua kushamaliza kustiri kidogo, wanabaki ndugu na jamaa wale wengine washikaji wa karibu ambao sio kivile, wanaamua kujikataa. Sasa Irene Uwoya pamoja na chawa wake ARISTOTE ameamua kwenda Arusha kwenda kula bata. Unajua funga mwaka inaitwa. Sasa ARISTOTE, hebu tumsikize hapo akiwa anasikiliza ngoma ya Mondi, anakuambia hii ngoma kwanza ndo funga mwaka, alafu tuone hizo pesa ambazo pia ameziposti mwanadada Irene Uwoya kama ndo unaweza kufanyia matumizi Arusha.
Jamani, funga mwaka hiyo. Wapi? Aha, nasikia kumekiki, Arusha kumekiki. Tukutane Arusha kumekiki ARISTOTE. Nyimbo ya mwaka hiyo ARISTOTE, funga mwaka na Diamond. Unachezaje ARISTOTE? Tukutane Arusha niwaoneshe nachezaje. Hii ni begi ya Irene, hela za emergency. Begi la tajiri ya Irene Uwoya. Hizi ni hela za emergency.
Kama utaangalia hizo video, unaona wana enjoy, unasikia kwamba ana enjoy ARISTOTE, tuna enjoy maisha. ARISTOTE anakuja kwambia akasema kwamba Arusha moja hiyo jamani, Arusha moja hiyo. Juma Lokole akaja akasema kwamba umeniacha, umeniacha mwenzako jamani. Umeniacha. Juma ARISTOTE akamwambia kwamba nimekwambia Juma wangu, nimekwambia Juma wangu. Unasema kama hujaenda msibani Unasema kwamba twendeni shule jamani. Huu ni utumwa anaofanya huyu jamaa. Twendeni shule tukasome. Maana anateseka kwa sababu hakusoma. Acha Diamond mbona amesha form 4 lakini anaishi ana pesa nyingi na anawapelekesha watu. Mwijaku ambaye ana degree zake mbili, mbona ana pesa kama Mondi? Hana pesa kama Fred Vunjabei. Kwa hiyo unaweza kusoma lakini ukaendelea ukabaki kuwa chawa. Inawezekana hata ukisoma ukaajiriwa kwenye kampuni fulani bado utakuwa ni mtumwa wa mtu fulani. Ukitaka uweze kufurahia maisha, ufurahie maisha yako mwenyewe, basi pambana, struggle for your own, pambana wewe mwenyewe uweze kutengeneza kitu chako, empire yako wewe mwenyewe. Yaani wewe ndo ajili watu, hapo utaenjoy elimu yako unaweza kufurahia. Lakini sasa kama eti nisome nisije kuwa chawa mtu, hapana. Hata ukiwa ukiajiriwa na watu kampuni lolote, utakuwa bado ni chawa wa lile kampuni. Wasema kwamba ila ni kweli aisee, huyu jamaa ni mtumwa kabisa. Halafu hivi huyu jamaa ni Mtanzania kweli? Wasema kwamba mwenzio anaingiza hela hapo, nyewe endeleeni tu kupiga kelele. Yaani kumsifia hivyo Mondi anaingiza pesa nyingi sana. Wanasema kwamba mwenzio, okay, nimerudia sasa kwamba tuliambiwa kula kwa jasho, nikafikiri hata wewe kazi unayofanya hata kazi unayofanya ni utumwa. Wanasema kwamba kutafuta hela haihitaji aibu, kazi zote ni utumwa tu. Hii ndio maana ya kula kwa jasho. Tumeagizwa na Mwenyezi Mungu, wanaume tutakula kwa jasho. Kwa kila kazi unaifanya hapo ujue ni utumwa mwanzo mwisho. Wanasema kwamba kwa hiyo mkeo unamuagaga kwamba unaenda safari ya kikazi au unamwagagaje? Mji mgumu jamani huu. Kutwa kumsifia mwanamke, kutwa kumsifia mwanaume. Wewe mwanaume una kazi sana kwa kweli, una kazi mno. Wanasema yani wenzako wapo kwenye msiba, wewe kila siku kelele ketu mtandaoni. Sio vizuri. Lakini ARISTOTE alikuwa msibani, namtetea kwa hilo kwa sababu mimi nimeona mwanzo mwisho tukio zima, kwa hiyo alikuwa msibani. Kwa kamaliza, wamemaliza kustiri, ameamua kuondoka zao, wanaenda Arusha, wanakula ngoma kitu kama vile, wana enjoy. Kwa ARISTOTE tuna enjoy.
Wanasema kwamba ARISTOTE watajua hawajui mwaka huu. Wanasema na hakika hukuicheza ARISTOTE. Wanasema kwamba huko kwenye gari ya bosi sote tunajua. Salimia Chibu ARISTOTE wewe. Wanasema kwamba kwa kweli wewe ni hatari sana kaka. Wanasema kwamba chawa mwenye viwango vyake. Wanasema karibu Arusha ARISTOTE, karibu dukani kwetu, tupo mnara wa Mwenge opposite na parking ya msikiti mkubwa, duka letu limeandikwa Key Cheapest Price Shop. Wanasema kwamba hivi muda wa kutulia na familia yako unaopataga wapi wewe mwanaume? Kila saa unazurura tu, leo uko huku kesho uko kule. ARISTOTE wewe ni chawa kimataifa. Lakini yeye hujua anapoenda kule ukuta anarudi na milioni au 500,000. Kwa hiyo ukuta trip ya kwenda tu hivi kumsifia sifia Irene Uwoya unapewa 300,000 400,000 ndani ya siku mbili. Kwani hela nyingi sana jamani, hela nyingi sana. Kwa hiyo mimi naona kila kazi ni kazi. Kwa hiyo nyinyi mnaoongea muongeeni tu, lakini kikubwa anaingiza chambi, ongeeni sana. Wanasema wewe sio kweli bia tamu. Wanasema kwamba pamoja na visenti vyako akili umeweka makalioni. Wanasema kwamba njaa itakuwa we kaka, njaa itakuwa sana. Wanasema kwamba kuna msiba lakini ukumbuke wa msanii mwenzako. Wewe kila siku ni uchawa, lakini huyu sio msanii, huyu ni chawa. Wanasema komesha baba, komesha. Arusha sehemu gani mnakuwepo jamani? Karibu sana ise bro, karibu Arusha. Sisi tuko Arusha kitambo sana. Wanasema kwamba sura imekukomaa wewe au umeshalewa tayari. Wanasema kwamba hujui kama tuna msiba, hebu tupumzishe kidogo. Wanasema kwamba kucheza kwenyewe haujui. Wanasema si ulikuwa Tanga wewe, nimekuona ulikuwa na Irene Uwoya Tanga msibani, umeshatoka na kutoka umeshafika na Arusha. Du, ARISTOTE wewe ni kiboko. Wanasema kwamba hiyo glasi mbona haina kitu. Wanasema kwamba si nikuona msibani mzee wa vikao Arusha tena lini jamani? Huyu jamaa anatembea ni hatari sana. Wanasema ile jamaa sijui ndo kama wale nini. Wanasema ungekula tangawizi kwanza kabla hujaanza kuongea. Wanasema you a big fan, I'm your big fan. Huwa napenda sana unavyokuwa unaongea wewe mwamba na kuelewa sana. Wanasema hebu balance shobo wewe, balance shobo zako, acha ujinga. Wanasema mimi watu wa aina hii huwa sielewi sana. Wanasema kwamba wewe msibani hujaenda au msibani alikuweko? Msibani alikuweko, sema tu ni kwamba ameshatoka baada ya kuwa amemaliza mazishi, watu wengi wameweza kuondoka, ndio maana pia na yeye ameweza kuondoka. Miongoni mwa watu ambao walioondoka ni pia yupo msibani, lakini alikuwepo tena. Unasema kwamba isee, pole sana kwa kweli, ndugu yenu tunampoteza hivi tunamuona. Ndugu yetu tunampoteza hivi hivi tunamuona. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe comment yako sababu, lakini kama ndo mara ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, usisahau kusubscribe kuja kisha tunapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye ndapo Mola akijalia.